Katika mechi ya mkondo wa pili fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Usma Alger, matokeo Yanga lishinda goli moja la penalti ya Jumaa Shabani dakika ya 7 baada ya kupoteza mchezo wa nyumbani Mei 28, 2023 mabao 2-1 katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Afu bado mwizi wewe. Umekuwa mzigo.
Wanarejea katika uwanja ambao walishinda hapa licha ambacho ameanza nacho Ramovic, goalkeeper Djigui Diarra, kulia ni kwa Yao Kouassi Attohoula, kushoto Nickson Kibabage, walinzi wawili wakati Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto captain, Mudathir Yahya na Duke Abuya wanacheza kama viungo. Stephane Aziz Ki, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua wanashambulia laini ya wachezaji watatu kabla ya kwenda juu kabisa kwa Kennedy Musonda ambaye the striker anaongoza kikosi cha Sead Ramovic, kocha raia wa Ujerumani. Leo ni vita ya kutafuta alama kwa Stephane Aziz Ki. Masaki weka ndani kule, cheza goalkeeper Abdelatif Ramdan. Ibra Bacca cheza mpira mrefu, Sonda anapambana, mwamuzi asema ni foul. Aliyecheza foul ni Ayubu Gezala. Nyuma ya nyeupe ni Stephane Aziz Ki, Abdelatif Ramdan, goalkeeper anahakikisha mambo yanakwenda sawa. Pini sawia. Stephane Aziz Ki cheza goalkeeper amekataa kuishika ile, ametoa nje kwa kuipangua ile. Abdelatif Ramdan. Pacome Zouzoua yuko na nyeupe. Pacome Zouzoua fundi wa kandanda, alizaliwa kutoa burudani ya soka. He was born to entertain. Pacome Zouzoua, Professor Pacome Zouzoua amechezewa foul, wamerusha taulo hapa MC Alger. Huyo ndio Profesa Pacome Zouzoua, nyota aliyesajiliwa na Yanga kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Akatanua mbawa zile kwenda kucheza mpira ule, lakini ulikuwa ni mrefu sana kwake na Captain Ayub Abdellaoui ameshafungua milango katika dimba hili la Julai 5 jijini Algiers, Algeria, wakifunga bao la kwanza hatua ya makundi msimu huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. MC Alger, mechi ya kwanza Lubumbashi dhidi ya kunguru weusi wa Lubumbashi TP Englebert Mazembe walitoka suluhu kwa maana bila bila. German Machine Sead Ramovic yuko anatafakari, timu yake imesharuhusu bao moja katika mchezo huu, lakini ziko dakika za kucheza. Naich anajipanga tena, bado anapambana. Taib cheza Yao Kouassi, Pacome Zouzoua, Zizu wa Ivory Coast, Pacome, Mudathir Yahya, Bakari Nondo Mwamnyeto anamwekea sasa Yao Kouassi Attohoula Yao, mwamuzi asema twende, wanarusha Yanga haraka haraka. Mudathir Yahya Abbas alikwenda kupambana kwelikweli. Mudathir Yahya Abbas, Zanzibar Greatest Ankole Mudathir Yahya Abbas, bao ambalo limefungwa na Ayub Abdellaoui, alikwenda juu kabisa mlinzi huyu wakati na captain wa MC Alger akazungusha kichwa kimoja matata kwelikweli.
Bwana mwanamichezo mwenzangu, karibu kwenye chaneli yetu pendwa ya Triple Kingdom. Hapa utapata uchambuzi wa mechi kati ya MC Alger dhidi ya klabu ya Young Africans Sports Club. Dakika mpaka dakika 5 za kipindi kwanza magoli ya huku kukiwa na shambulizi la umakini mkubwa na hatari kwa upande wa Young Africans, ambapo kipa wa MC Alger amepangua kichwa kama kingetua tu juu ya kichwa cha Msonda hesabu bao siku ya leo kwenye mchezo wa kufuzu hatua ya makundi. Mchezo wa pili huu mchezo ambao timu mbili zimekuwa na mchezo wa technical sana, huku Dar es Salaam Young Africans wakiposesi mpira katika maeneo mengi, lakini mpaka dakika 45 zinaisha Young Africans hawajapata shoot on target yoyote, huku wakipiga shoot off target mbili kwa kipindi cha kwanza. Mchezo unaendelea na nadhani kipindi cha pili huenda Dar es Salaam Young Africans wakatumia mbinu gani kupata matokeo. Performance ya mchezaji mmoja mmoja hususan Pacome Zouzoua amekuwa akipoteza sana nafasi akiwa kama superstar wa mchezo, huku timu kwa ujumla ikifanya vizuri sana. Performance nyingine ya mchezaji kama Max Nzengeli ameondoka kwenye eneo lake la winga, sasa anacheza kama kiungo mkabaji katika maeneo mengi ambapo amekuwa akipunguza kufanya tackling, akifanya sliding kwa attacking midfielder wa kikosi cha MC Alger, ambapo wamekuwa wakitumia mbinu ya pasi fupi fupi katika eneo la boxi la Dar es Salaam Young Africans. Kennedy Musonda naye amekuwa na performance nzuri kwenye kikosi cha siku ya leo ambapo mwalimu amefanya machaguo mazuri kwa kumuingiza Kennedy Musonda kuliko Prince Dube, lakini Prince Dube na hakika ataingia dakika ya kipindi cha pili kutafuta nafasi finyu kwa ajili ya kushuti langoni kwa MC Alger. Huenda tu klabu ya Dar es Salaam Young Africans ikabahatisha kupata bao kupitia kwa Prince Mpumelelo Dube, maana Dube amekuwa sio mchezaji mzuri sana kwa heda, lakini Musonda yeye amekuwa mzuri sana eneo hilo la heda. Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca kwenye combination yao siku ya leo imelipa na wamekuwa wapo aggressive sana kupeleka mashambulizi kwenye lango la MC Alger. Mchezo uko bila bila mpaka sasa, lakini je, unaitabiria nini klabu ya Dar es Salaam Africans mchezo mpaka unaisha dakika za mwisho jioni kabisa, au wanaweza kaadhibiwa dakika za mwisho mchezo kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika? Asante sana mara. Dar es Salaam Young Africans siku ya leo wanapata advantage kutokana na mashabiki wengi wa klabu ya MC Alger kutokuwepo kiwanjani, ambapo imetoa pressure kwa upande wao na huenda wakapata matokeo kwenye mchezo wa siku.